Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 29, kipindi cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 2 aya 19 hadi 22, na Injili inatoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 6 aya 12 hadi 16. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume: Simoni aliyemwita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohane, na Filipo na Bartolomayo, na Matayo na Tomaso, na Yakobo wa Alfayo, na Simoni aitwaye Zelote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda Iskariote ndiye aliyekuwa msaliti. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu wapendwa, leo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya mitume Simoni Mkananayo na Yuda Tadei. Simoni Mkananayo alikuwa mmojawapo kati ya mitume wa Yesu aliyowachagua kama tulivyosikia katika somo la Injili. Ili kumtofautisha na mtume mwenzake Simoni Petro, anaitwa Mkananayo, yaani mwenye juhudi kwa ukombozi wa Israeli kutoka ukoloni wa Roma. Yuda Tadei ni jina la mmojawapo kati ya mitume wa Yesu ambalo Injili zinajitahidi kumtofautisha na Yuda Iskarioti, msaliti wa Yesu. Habari zake za hakika zinategemea Agano Jipya ambamo anatajwa katika orodha ya thenashara ambao walioteuliwa na Yesu Kristo kama msingi wa taifa jipya la Mungu, wakatumwa naye kuhubiri na kuponya. Katika Injili tumesikia Yesu alipanda mlimani kusali, kuzungumza na Baba. Alikuwa anafanya maandalizi ya kuchagua watu ambao atakaa nao na kuwafundisha habari za ufalme wa Mungu ili nao waweze kushirikiana naye katika kazi ya ukombozi wa mwanadamu aliyemwasi Mungu. Ni kawaida ya Yesu, kabla hajafanya jambo lolote, alikuwa anaomba kwanza. Alikuwa ni lazima azungumze na Mungu Baba, na baada ya kuzungumza na Baba ndipo alipofanya jambo kubwa la kuchagua mitume kama tulivyosikia katika Injili. Mitume hawa aliowachagua Yesu aliwaita ili kwanza wamjue Mungu wa kweli na kisha baadaye wamtangaze huyu Mungu kwa watu wote ulimwenguni, hata kwa kuyatoa maisha yao kwa ajili ya imani juu ya Yesu Kristo. Mitume tunaowasherehekea leo ni mfano wa kuigwa kwetu. Mitume hawa walikuwa mashahidi na manabii katika kipindi chao. Maisha hayakuwa rahisi tunapolitazama kanisa la mwanzo. Wengi wao walikufa kwa kuuawa kikatili, ila hakuna aliyemsaliti Kristo zaidi ya Yuda Iskariote. Ndugu wapendwa, kazi walioifanya mitume nasi tunapaswa tuifanye kwa kujitoa kweli kweli kama walivyofanya hawa mitume. Leo kanisa lina changamoto nyingi sana. Ili kuzikabili changamoto hizi, yampasa kila mbatizwa kuishi ahadi zake za ubatizo. Pili, kila mmoja wetu kadiri ya wito wake ajitahidi kila siku kufanana na Kristo ambaye ndiye jiwe kuu la pembeni, ambapo maisha yetu na sadaka yake hupewa maana. Matendo yetu mema humwakilisha vizuri Kristo popote kuliko kile tukiaminicho kwa nadharia tu. Mtume Yakobo katika waraka wake anatupatia changamoto hii kwa kusema, lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Tunaisoma katika waraka wa Mtume Yakobo sura ya 2 aya 18. Wapendwa ndugu zangu, Tuwe waaminifu kwa wito wetu, kila mmoja wetu kadiri ya namna yake, na upendo uliobeba matendo yetu mema kwa watu wote. Kwa maombezi ya watakatifu Simoni na Yuda mitume, Mungu atusaidie na kutujalia moyo wa kitume na kimisionari kuanzia pale tulipo. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Revocatus Bernard wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele Amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.